A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Sharatu bitawhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasr lunquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii kwa idhini yake subhanahu wa taala tunasema dua, anasema sala inaondosha matatizo, sala inaondosha shida, sala inaondosha tabu, sala inaondosha dhiki. Popote pale uwapo, kwa namna vyovyote vile iwavyo, wallahi tallahi, kaisali sala hii na ufuate utaratibu nitakao kueleza, wallahi utaona ajabu yake Rahmani biidhnillahi subhana. Sasa hii sala jinsi ilivyo kwa haraka haraka, ikhwani, na pamoja kwamba nasema ni kwa haraka, bado nitakufidisha, sitoruka hata nukta hata mojawapo. Chukua udhu wako vyema, hakikisha una udhu uliokuwa mzuri, udhu safi wa mwili wako, udhu safi wa nguo zako, na udhu ulio safi katika pahala pako pa sala yako. Kisha utakapoingia katika sala yako utasoma Suratul Fatiha na kueleza zile sehemu ambazo ni muhimu, ambazo zenyewe yani hazitakiwi kukosekana, na ama zile zingine ambazo zenyewe za kawaida kwa kila sala lazima ziwepo. Siwezi kukuambia kwamba piga takbira Allah, takbiratul ihram, hizo zinajulikana. Lakini baada ya sala hiyo kuisali kwa kuleta Suratul Fatiha, kisha utaleta Suratul Qadri, Suratu Qadri kwa maana ya kuisoma mara 13. Mara 13 Suratul Qadri utaleta mara 13. Maana yake ukishakuwa katika kikao chako hiki Alhamdulillahi Rabbil Alamin Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Unaenda mpaka unaimaliza. Salamun hiya hatta matla alfajr. Sasa hii inna anzalnahu utaileta mara 13 ukiwa katika kisimamo chako hiki. Baada ya hapo utafata itidali, sijui rukuu, sujudi na nini, utainuka, utakuja kufuata rakaa yako ya pili. Nayo hiyo rakaa ya pili utaleta Suratul Fatiha pamoja na nini, na Suratul Qadri tena mara 13. Sikilize vizuri ikhwan ndugu zangu, wallahi hii ni zawadi nami nakufikishia, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema neno zuri ni sadaka, na mimi nakuachia neno zuri, nenda kalitumie. Naamini matatizo yako, shida zako, dhiki zako, mazongi yanayokuzunguka yanaenda kupata utatuzi kwa idhini yake Rahmani. Sasa ukishamaliza sasa hapo raka yako hizo mbili, Baada ya salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, sawa. Usiinuke hapo ulipo, usiinuke hapo ulipo Utasema maneno haya, na haya maneno itakuwa ni vizuri baada ya kuwa umeshamaliza ile sala yako na salamu yako, utasema haya yafuatayo. Sasa hapa nisikilize, jitahidi kuyakariri, walau hata hii video unaweza kuirejea mara mbili mara tatu ili uweze kuyapata haya maneno. Utasema hivi: Allahumma ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi wa ya mujiba da'wata almuttarina wa ya rahmanu dunya wa rahimul akhirah salli ala Muhammadin wa ali Muhammad warhamni rahmata tutfi'u biha anni ghadabik wa sakhatik wa taghnini biha an rahmati man siwaka. Haya maneno utayasema kumwambia Allah tabaraka wa taala. Kisha baada ya kuyasema hayo maneno, hebu nisikilize, utafanya kama unasujudu vile, lakini katika kusujudu kwako utaweka shavu lako la kulia katika ardhi, katika ardhi, manake hii iwe imelalia ardhi. Kisha utamlilia tena Mwenyezi Mungu kwa kusema ya mudhilla kulla jabbari anid wa mu'izza kulla aziz wa mu'izza kulla dhalil wa haqqika qad balagha majhudi minni fi amri. Sasa hapo fi amri unasema yani kadha wa kadha, utasema yale matatizo yako sasa au zile shida zako kisha usema fariji anni. Ukimaliza kusema hayo maneno utageuza tena shavu lako la kushoto tena utalilaza pale katika ardhi kama vile kusujudu, lakini sasa sijida yenyewe hapo manake hugongi kwa paji hili, utagonga kwa shavu hili, manake utakuwa shavu wakati huo umeangalia upande wako wa kulia. Utasema ya mudhilla kulla jabari anid wa mu'izza kulla dhalil wa haqqika qad balagha almajhud minni fi amri. Unasema matatizo yako pale, shida zako, kisha unasema fariji anni. Kisha baada ya hapo tena utaweka paji lako sasa hili la sijda, utageuza ule uso wako, badala ilikuwa ni kwa shavu hili na shavu hili, sasa itakuwa ni kwenye paji lako vile vile katika hali ya kusujudu ya kawaida. Utasema ya mudhilla kulla jabari anid wa mu'izza kulla dhalil wa haqiqa qad balagha almajhud minni fi amri. Utasema shida zako. Baada ya zile shida zako unamalizia fariji anni. Wallahi tallahi, baada ya hapo sala yako imeisha na maombi yako yamekwisha. Inuka, kama ilikuwa ni usiku, we inuka, nenda zako kalale tena. Haichukui hata wiki, haichukui wiki. Wallahi majibu yanapatikana vizuri kabisa. Yaani huu ni utaratibu ambao unakufikishia bila kusema kwamba Shekh Khamis Suleimani naomba unifanyie hili jambo, bila kusema Shekh Khamis Suleimani naomba uniongoze katika hili jambo. Yaani tayari huu mwongozo tosha kabisa huko huko ulipo, nyumbani kwenu, mkoani kwenu, wilayani kwenu, nchi za nje, ninyi mlioko huko ughaibuni, unaweza ukaifanya hii na bado ikakupa majibu yaliyokuwa mazuri na mwelekeo na dira iliyokuwa nzuri katika maisha yako insha Allah. Basi mimi nikutakieni kula kheri. Nimefikisha neno zuri, tunasema neno zuri ni sadaka pia. Nimekufikishia hivyo, nenda kayafanye haya, mtangulize Mungu mbele, na wallahi utaona unafungukiwa yote yaliyofungika kwako, utaona na kuondokea mazito yote yaliyokuwa ni mazito kwako, na wepesi wa maisha yako, na kile unachokitafuta katika maisha yako utaenda kukipata na kuwa na wepesi nacho inshallah. Nikwambie mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunafanya Tiba katika ofisi yetu ya Nyumba ya Tiba na Dua, tiba hizi za sunna, lakini pia tunafanya dua, kuombea dua watu tofauti tofauti kwa rika tofauti tofauti kulingana na kadhia yake aliyo nayo. Basi heshima alaikum kwa tiba na dua, tunakukaribisha na ndio maana tunaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.